Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Mgeni Hassan Juma, ametoa wito kwa wawekezaji nchini kuwekeza katika sekta ya madini ili kuunga mkono jitihada za serikali kwa kujenga viwanda vitakavyoweza kuongeza thamani ya madini. Amesema hayo wakati akifunga mkutano wa kimataifa wa uwekezaji katika sekta ya madini wa mwaka huu ambao umefanyika kwa siku 3 jijini Dar es Salaam.
Ndugu washiriki, kama mnavyofahamu, Tanzania imebarikiwa kuwa na rasilimali ya madini muhimu, critical minerals, kama vile madini ya kinywe graphite, nikeli, shaba, rare earth element na lithium. Ili nchi inufaike ipasavyo na uwepo wa rasilimali hizi, ni lazima tuhakikishe tunajenga viwanda vitakavyoongeza thamani madini haya hadi kufikia uzalishaji wa bidhaa. Kwa mfano, madini ya graphite ambayo kwa sasa ndiyo madini yanayotumika kwa wingi kuzalisha betri kwa ajili ya magari ya umeme. Hivyo, ujenzi wa viwanda vya kuzalisha zao la mwisho la betri hapa nchini utaongeza ukuaji wa sekta kwa kuongeza ajira kwa Watanzania na kuhamasisha teknolojia na ujuzi.
Naye naibu waziri wa madini Dr. Steven Kiruswa amesema kutokana na mkutano huu kubeba mijadala kutoka kwa wadau mbalimbali na kuibua hoja muhimu zenye lengo la kuongeza ufanisi katika sekta ya madini, serikali kupitia wizara itafanyia kazi mapendekezo yote yaliyojitokeza katika mkutano huo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kipekee nitumie fursa hii kuwahakikishia wawekezaji wa ndani na nje ya nchi kuwa serikali kupitia Wizara ya Madini itaendelea kushirikiana nao katika shughuli mbalimbali za sekta ya madini kwa manufaa ya pande zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja pia na pande zote, yaani serikali pamoja na wawekezaji. Aidha, katika shughuli za kuwezesha sekta ya madini kuwa na mwendelezo au maendeleo endelevu kwa manufaa mapana ya uchumi wa nchi yetu, wizara itaendelea kuboresha taarifa za kijiolojia, kuwezesha wadau kupata taarifa muhimu zitakazowawezesha kufanya utafutaji wa kina wa madini kwa ajili ya mazingira na kwa ajili ya uanzishwaji wa migodi hapa nchini.
Hata hivyo, mijadala iliyojitokeza katika mkutano huu imejikita katika kutafuta suluhu ya changamoto zinazoikabili sekta ya madini, hususan katika nyanja ya mitaji na teknolojia ya kisasa. Kuruthum Said, Mlimani TV, Elimu Kwanza.